Faida za kufuga kuku kwa kutumia simu na bila kutembelea mabanda. Ufugaji unahitaji nguvu, unahitaji kutokuchoka. Ufugaji unahitaji kutokukata tamaa. Ufugaji ni kujitoa, kujitolea, ni kuzingatia na kutekeleza. Watu wengi wanaoanza ufugaji huanza kwa kujali sana. Mara nyingi wanapokuwa wanaelekezwa huelekea. Mara nyingi wanapokuwa wanaambiwa watekeleze hutekeleza na kwa kupitiliza. Wanapoanza ufugaji huzingatia vitu kama matandazo, huwaweka kuku kwenye vichanja, hutumia dawa za kuulia vimelea pamoja na bakteria, huzingatia chanjo kwa kutoa pamoja na tiba, na vyote hivyo huvifanya kwa wakati. Lakini yote haya hufanyika awali. Mfugaji anapoona siku zimezidi kwenda, akahisi kwamba yeye amekuwa mzoefu, hapo huanza kuingiza uzoefu katika ufugaji, na hapo ndipo kosa linapotokea. Ndugu, ufugaji haunaga uzoefu. Ufugaji unahitaji kuzingatia kanuni, taratibu na sheria za ufugaji bila kuzipindisha. Ufugaji hauhitaji kuchakachua. Ufugaji hauhitaji kufanya lele mama, kwa sababu ukifanya lele mama ufugaji utakupa majibu. Leo naenda kuongelea faida za kufuga kuku kwa kutumia simu na bila kutembelea mabanda. Utajiuliza, hizi faida ni zipi? Na kwa nini leo ninaamua kuzungumzia faida kama hizo? Bila shaka kwa mtu ambaye akili yake inafikiri haraka sana, kuna maswali mengi sana atakuwa anajiuliza. Na haya maswali atakuwa anajiuliza kutokana na picha anazoziona katika video hii, maneno ninayoyaongea yanamchanganya na yanamkanganya kweli kweli. Na lengo mimi nataka uelewe na uelewe kiundani zaidi. Halo, hili jambo lina faida nyingi sana. Hebu jaribu na matokeo utayaona. Lakini pia hebu niongelee watu ambao wamekuwa wakifuga kuku kwa kutumia simu. Watu hawa mara nyingi sana huanza kwa kuzingatia kanuni na taratibu za ufugaji. Baadaye akiona yote yanazoeleka, humkabidhi kijana wa kufuga kuku. Na pale anapomkabidhi kijana humpa maelekezo yote vizuri sana. Na mara nyingi sana humpa maelekezo na mpaka mbinu ambazo mara nyingi huwa anazitumia katika ufugaji wake wa kuku. Na hufanya hivyo akiamini na akimwamini kijana atafanya kila kitu alichomwelekeza. Rafiki, mradi ni wa kwako na mradi si wa kijana. Hivyo wewe ndo unatakiwa uwe mfanyakazi na yeye awe msaidizi. Hebu elewa haya maneno. Wewe ni mfanyakazi wa kuku wako na yeye ni msaidizi anayekusaidia shughuli zote za kulea kuku, kulisha kuku, madawa na mengi. Watu hao mara nyingi sana wanapoona mradi umechachamaa, umependeza, huingiwa na tamaa au huingiwa na uvivu. Na wanapoingiwa na tamaa au uvivu, hujikuta wanatamani kufanya shughuli pia nyingine zaidi ya ufugaji wa kuku, na huku wakiwaachia vijana wao wafanye shughuli ya ufugaji wa kuku, kwa sababu si anaamini ameshamwelekeza kila kitu. Anaamini kwamba ataendeleza na atafanya kila alichomwelekeza. Na mara nyingi akishafanya hivyo, utamkuta jioni akikaa ameshafanya mizunguko yake, amemaliza, anapiga simu. Halo, vipi huko? Wanaendeleaje hao jamaa?
Kijana atamjibu, ah, safi, wanaendelea vizuri bana. Umewapa chakula? Ndiyo, nimewapa chakula. Umewapa maji? Ndiyo, nimewapa maji. Ehe, vipi, kuna shida yoyote? Hamna. Basi vizuri. Kukitokea lolote utaniambia, sawa? Haina shida bosi. Haya. Naye hujiridhisha kwa kuambiwa kwa maneno ya simu pasipo kutembelea katika mabanda. Kosa kubwa sana. Rafiki, ufugaji wa kuku kwa kutumia simu umewagharimu wafugaji wengi sana na kuwapelekea kukata tamaa na kusema ufugaji ni mgumu. Na mara nyingine huanza kusema, alo, nilianza vizuri sana lakini da, yaani hata sielewi ninakwama wapi. Alo, unajikwamisha wewe mwenyewe. Ufugaji wa kuku hatufugi kwa kutumia simu, tunafuga kwa kuingia kwenye mabanda, kwa kukagua kuku mmoja mmoja, kujiridhisha kwamba wanakula vizuri, wamepata maji, utagaji wao ukoje kama ni kuku watagaji, je, wana afya njema? Kwa mfugaji mzoefu, kuku mwenye afya njema utamuona tu kwa macho. Hata ukiwasogelea, mwenye afya njema hukusogelea, hukuchangamkia au hukukimbia. Lakini asiyekuwa na afya njema huzubaa, wakati mwingine hushusha mabawa, wakati wengine wakiwa wamekuchangamkia yeye hushusha shingo. Ni dalili hizo ambazo zinakufanya uweze kujua kwamba kuku ni wagonjwa au sio wagonjwa. Mfano, kumekuwa na kipindi hiki cha masika ambacho mvua zinanyesha sehemu mbalimbali katika nchi yetu. Mvua zimekuwa nyingi sana na zimepitiliza. Hebu angalia, mfugaji huyu maji yalizidi nje ya banda na ndani ya mabanda yake hakuweka matandazo, hivyo kupelekea kuku kukaa moja kwa moja kwenye baridi. Maana yake floor yake japo ni rafu, lakini ina baridi iliyopitiliza, na bahati mbaya mabanda yake hayana hata vichanja wala fito za kuku kusimama juu. Hiyo imemgharimu kiasi kwamba anaamka asubuhi anakuta kuku wamekufa kwa sababu ya baridi. Baridi huua kuku. Baridi inapomzidia kuku, kuku hufa. Kuku hahitaji kuishi katika mazingira yenye baridi. Kuku hahitaji kusimama katika sakafu au floor iliyo na baridi. Kuku anahitaji joto, na ufanisi wote wa kuku huwa ni katika joto la wastani, lisizidi. Kwenye baridi kuku hushindwa kufanya kitu, na wakati mwingine kama hata ulishaji wake haukuwa mzuri humfanya akafa. Sasa basi, tunapofuga tunafuga kwa faida. Angalia hasara hii aliyoipata huyu mfugaji. Hawa kuku kajitahidi kuwavumilia kwa kuwapa joto, wamekuwa vizuri, wamekuwa na afya njema, wamekuwa na ukiwaangalia hawa kuku wengi wao ni miezi 4, miezi 3, miezi 2, ambapo kwa bei za kawaida kabisa sio chini ya shilingi 6,000. Sasa imagine hawa kuku wamekufa, wako kuku 35. Tuassume hata amewauza kwa shilingi 7,000 tu, bei ya wastani. Hembo angalia ni kiasi gani amepoteza huyu mfugaji, sio chini ya shilingi 200,000. Oh, 200,000 imepotea ndani ya usiku mmoja. Angejua hata angechinja akawala. Angejua hata angewauza hata kwa bei ya hasara. Angejua hata asingekuwa mzembe. Lakini tunatoa masomo kama haya ili mfugaji unayoendelea kuyasoma uweze kujua ni namna gani unatakiwa uongeze umakini katika ufugaji wako ili hasara kama hizi zisiweze kukukuta na wewe. Kwa Kwa sababu wahenga walisema mwenzio akinyolewa tia maji. Sasa hebu angalia ni namna gani mwenzako alivyonyolewa, tena nahisi huku ni kunyolewa kwa chupa, kwa sababu alikuwa na malengo, si kwamba hakuwa na malengo, lakini kuku wamekufa. Hivyo basi, ndugu mpenzi mtazamaji, jitahidi fuga kuku wako kwa kuwatembelea mara kwa mara. Hatukukatazi kuwa na mtu wa kukusaidia kazi, lakini wewe ndo uwe mtendaji mkuu, yeye akikusaidia kufanya. Kwa maana kwamba wakati wa ufanyikaji wa mambo yote ya ufugaji wa kuku uwe naye kwenye maji, apime, unamwelekeza fanya hiki, fanya hiki, huku ukiona. Kwenye chakula afanye hivi, huku ukiona. Hii itakusaidia kulea vizuri na kuku wako kupita vizuri, na endapo kutatokea changamoto yoyote ile kwako itakuwa ni rahisi kuitambua na kuishughulikia. Bila shaka kuna mengi umejifunza kwa kuona kupitia video hii. Tafadhali, kama una maoni, ushauri au mapendekezo, hebu tuandikie hapo chini nasi pia tutakujibu. Lakini kama umeipenda video hii, bonyeza alama ya like iliyoko hapo ili tuweze kujua kwamba ni namna gani video hii imeweza kukufurahisha. Lakini kama unaona kwamba haijakufurahisha, bonyeza pia alama ambayo ni ya kudislike, nasi pia tutaiona, tutajua kwamba ni namna gani tunaweza kuendelea kuboresha content zetu ili za kuhusu ufugaji, ili wafugaji waendelee kuboresha. Kama kuna chochote kile ambacho unaona kinakusumbua na unatamani tuweze kutoa somo kwa ajili ya hicho kitu, tuambie, nasi tutatoa, tutakuelekeza, tutatengeneza video kwa ajili ya kuelimisha kuhusiana na swala ambalo linalokusumbua. Asante na karibu.